Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lightness Sifaeli. Nilikuwa nimelala nikasikia ukunga, nikaja hapa tukakuta moto unawaka. Tulivyokuta moto unawaka, tukaomba ushauri maji yafunguliwe kwa sababu fire imechelewa. Tukaanza kumwagilia maji na kuokoa baadhi ya vitu vilivyomo huku dukani. Sasa kinachoniuma zaidi, sisi tunaokoa vitu, watu wengine wanafanya kubeba mayai na mikato wanaiba. Hapa umekuja kusaidia, umekuja kuiba. Hii ni kama msiba. Kwenye msiba mtu akidondoka hawezi kusachiwa, unamsaidia kwanza, unamweka pembeni. Hilo kitu imeniuma sana. Na swala la fire wametukwaza sana, maana simu imepigwa, wamekuja baada ya moto umeshamalizika. Ndio hilo tu.
Swala la barabara na hapo inaonekana kama iko ni finyu sana wananchi.
Barabara inafunguliwa kibabe kama mwenyekiti alivyosema. Barabara ifunguliwe kibabe, watoto ndo hatuwataki. Kwa sababu fire haijafika, kwa sababu barabara ni finyo sana. Ehe.
Inaonekana umepambana sana tofauti na wanawake wenzio.
Mimi ni mwanajeshi. Mimi ni mwanajeshi kabisa, wananikubali. Ehe. Ndio maana nikapambana. Mwanamke anakimbia, naomba usinikimbilie. Hapo tumefanya kazi. Usiangalie miguu, usiangalie miguu. Wanawake wengine wanaogopa moto moto. Mimi nikaona nijitolee jamani kuzima. Jeshi la zima moto la taifa nimewasaidia wanawake. Jamani naomba nikushukuru sana. Wale waarishe.
Unasema
Wale waiba mayai, wale waarishe. Mwenyekiti. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti ndio kachelewa kufika hapa. Sisi tunatoa vitu, mayai yanaibiwa, mwenyekiti yuko wapi? Mpaka silver, mpaka mkate. Sisi tunakoa vitu. Wanaingia ndani wanaiba mafuta. Leo ndo wanakuja kujipaka kwa Obama. Hawajipakagi. Jamani, laana hiyo. Chochote cha Obama kilichoibiwa. Shetani unaamua kutuondolea Obama jamani. Nimemaliza.
Obama alikuwa msaada sana.
Jamani, shetani anatuondolea Obama jamani.
Lakini
Supermarket yetu ndogo. Obama alokuibia. Apambane na wewe jamani. Mungu pambana na Obama.
aumwe na tumbo.
Arishe mfululizo Mantumeru.
Kwa majina naitwa Francis Gerson, mwenyekiti wa kitongoji cha Ikiuri. Mimi nilikuwa ofisini muda wa saa 3. Nikapigiwa simu kuna moto unawaka dakika kama 27 iliyopita kuanzia sasa. Nikakimbia nikawasha gari nikawahi hapa, nikakuta wananchi wameyafungua maji ya mfereji. Kwa kweli wamejitahidi. Wananchi kwa wingi wao unaoona wamejitahidi sana. Wamezima moto. Gari imekuja wako nusu ya kuzima moto. Bahati mbaya mazingira ya barabara ikawa sio rafiki. Hivyo gari imesimama mbali mpaka wajoit hizi pipe ni muda kidogo imechukua. Kwa wasioelewa walitaka kuwalaumu fire, lakini fire wamekuja kwa wakati na wamejitahidi, na sasa unafikiri unaona moto ulivyotulia. Wananchi wamejitoa na wanasema chanzo cha moto, kuna mtoto alikuwa anapika hapa dukani kwa Obama kwa kutumia gesi. Nafikiri yule mtoto sijui amefanya nini akaacha gesi iko wazi, labda alitaka kuja kuwasha kwa mara ya pili, kuwasha kiberiti ndio ikalipuka kwa sababu gesi ilishajaa ndani. Ndio chanzo cha moto, na kama unavyoona imeshazimika na wananchi wamejitoa inavyotakiwa. Kwa kweli ni wa kuwashukuru sana, lakini pia tumepata changamoto hii ya barabara ambayo tunataka tuifanyie kazi sasa hivi, sio kesho wala sio baadaye. Sasa hivi tuanze kupanua barabara mpaka zifike kwenye nyumba zote zilizoko mtaa huu. Ndio nilikuwa naongea na baba mwenye ukuta hapa, anaitwa Edward. Amesema ndio amemaliza kujenga kwa kutumia gharama ya 1,200,000, lakini yuko tayari kuhamisha. Na ule ukuta wa mtu ambaye nyumba yake imeungua naye alijengaga barabarani na kile kirumu cha njano mnavyokiona. Hivyo naye kwa vile bado ana machungu hatujaweza ongea naye kwa saizi, ila tutaongea naye aweze kuondosha ule ukuta na arudishe rumu ndani, kwa sababu kwa nyuma yake kuna watu ambao hawana barabara pia. Kwa hiyo ndio hali ya moto ilivyotokea. Kuna askari mmoja mstaafu na bwana mmoja ambaye yuko upande wa pili wamezuia gari. Sasa hivi nyie mkiendelea hapa ndio nimetoka kuongea nao, wako tayari. Kwa hiyo swala la msingi ni kuwapa muda waliojenga ukuta kwenye fensi za miti, tutaondosha leo leo.
Tukifanya tena mazungumzo na wengine wenye ukuta ambao hatujawaona. Tatizo sana sio madalali, wanunuzi wenyewe. Mtu akinunua shamba iliyoko barabarani anajua kwa barabarani ana hatua mbili au moja, wanajiongeza. Kwa kuwalaumu sio madalali, tuseme ni uongozi uliopita, hawakusimama imara katika maeneo yao. Watu wamejenga mabarabarani wanawaona na hawakudhubutu kuwasemesha au labda walinyamazishwa, tuseme namna hiyo. Kwa hiyo shida sio dalali, shida ni mnunuzi na uongozi uliopita. Nafikiri hiyo ni kazi ya wakala wa gesi. Kama kuna mtu mwenye utaalamu, maanake hata mimi utaalamu wa gesi pia sina. Kwa hiyo wanaopaswa labda iwafikie hizi habari ni wasambazaji wa gesi. Wanapowauzia wateja gesi wajue, wawape na elimu. Kama unavyoona hapa dukani, upande mmoja wa ukuta ndio iko salama, haijaguswa na moto, lakini vilivyo, ina maana new room ina kuta nne. Kuta tatu zimeisha na vifaa vyake, kuta moja ndio imebaki na vifaa vyake. Nafikiri naendelea na zoezi hilo la kupanua mabarabara. Nimeshafungua barabara mpya kama 9. Hata jana tulikuwa eneo wanaita Maua pale Maranatha. Tumefungua barabara pale, lakini kuna watu wanatukwaza. Mfano kama pale hiyo barabara ingetoboza, lakini kuna mchungaji mmoja akatukwaza kabisa, anasema hajashirikishwa wakati wa urasimishaji. Ndio, kwa hiyo tunapata shida, tunakwazika, hatuna msaada, yani kutoka mwenyekiti juu yake hatuna msaada mwingine wa kusema anakuja kusapoti tufungue mabarabara. Tunaingia vita na wananchi.
Labda niseme tukio hili ni tukio baya, lakini kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunategemea nyumba nyingi sana zingeweza kupata athari. Namba moja tu, kabla ya kufikiri lingine, tuwashukuru sana vijana. Vijana wamefanya kazi kubwa sana. Vijana wamefanya kazi kubwa sana, tuwashukuru vijana. Vijana tumewashukuru sana vijana. Si mngepiga hata makofi jamani, tumewapongeza. Na kwa mara ya kwanza siku za karibuni kuna mambo hatukuyasikia. Kuna mama mmoja au wawili wamesema wanaume Mungu awabariki kwa kazi nzuri waliofanya. Lakini inaonekana wanaanza kutoka kwenye ile habari ya mwanaume ni mbwa, sasa wamekuwa wanaume wazuri. Wameona kazi za wanaume. Kwa hiyo ile unasema la kwanza ni washukuru pia na vijana. Lakini niseme tuna changamoto moja ambaye tunaye, habari ya gesi. Tunapenda matumizi ya gesi yanarahisisha huduma kwa swala la maandalizi ya familia. Tuna changamoto sasa, duka na store ya gesi zinakaa pamoja. Lakini rumu inayofuata duka, rumu inayofuata gesi, rumu inayofuata watu wanaishi. Lakini pia na magesi za ndani. Nikasema sasa hivi angaliwe labda hao watu wapate elimu. Gesi ikae mbali sana na makazi. Labda tuseme tufikiri kwa sababu tunakoelekea majanga mengi yanaletwa na gesi. Kwa hiyo tusipofanya maandalizi mazuri au elimu nzuri sana juu ya gesi, hata hao wanaotengeneza gesi na kuleta, lazima kuwa kuna elimu kubwa sana. Kwa gesi ni changamoto, lakini tunamshukuru Mungu nyumba unaona kama zilivyokaa. Changamoto moja barabara naye ni changamoto sana. Kwa hiyo hakuna namna yote. Kila wakati huo tunalaumu fire. Lakini fire leo wametuonyesha kitu kimoja. Moja, barabara ikuwepo. Unafikiri unakumbuka mahali gari ilikopaki? Walikuwa na pipe za kutosha kwa zaidi ya mita karibia mita 200. Wamekuja kuzima fire kwa moto. Kwa hiyo hata fire tunapongeza kwa ajili ya hili. Lakini pia jamii iliyozunguka, kwa changamoto ni elimu. Tunataka kusema tu kama viongozi tuliimba na tunalia kuhusu barabara. Ukimweleza mtu kuhusu barabara anaona kama unadhulumu eneo lake. Sasa kwa hili nafikiri iwe ni funzo kwamba jamani, unapojenga barabara ni muhimu sana kwa ajili ya msaada. Gari lile lingeweza kufika kwa mapema, lakini haliwezi kupita. Kwa hiyo nikasema barabara, mtu yeyote anayefahamu mwenye akili timamu, unapofikiri kujenga, hata kama umenunua ardhi, usifikiri tu kujenga. Fikiri, je, watu watafikeje au athari zikija, changamoto hizi zinaweza kusolviwa vipi? Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kifupi, elimu itolewe. Lakini familia hizi tunawapa pole kwa ajili ya changamoto hizi. Nafikiri mwenye nyumba ulimsikia, lakini pia kuna wafanyabiashara na wale kwa wamepanga.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna mtu aliyedhurika. Watoto wote wametoka na watu wote wame. Lakini kipekee sana niwashukuru majirani, ndugu ambao walifanya kazi kubwa sana. Kabla hatujafikiwa na zimamoto, majirani walifanya kazi kubwa sana. Pengine tungeweza tukasikia nyumba za jirani zote zimeungua, lakini kwa majirani hawa kwa kweli ndo waliwezesha hiki kitu. Lakini pia niwashukuru idara ya zimamoto kwa sababu kwanza sikutarajia kwamba wangeweza kuja haraka namna hiyo. Yaani walipopigiwa simu na kwa umbali, kwa kweli wamejitahidi kuwahi na wamekuja kwa wakati. Kwa hiyo siwezi kusema kwa kweli hawajawahi. Kwa hiyo mimi kwa kipekee sana niwashukuru majirani, niwashukuru na zimamoto.
Ndio wamewezesha ili janga likaisha.
Yote kwa yote, unawashauri ni watu kuishi na watu vizuri, kwa sababu mwisho wa siku kumbe hii inajifunza kwamba wema ukimtendea jirani anajishughulisha na mambo yako.
Nafikiri umeongea vizuri. Ushauri ni kwamba ishi na watu, kwa sababu bila watu hata kama una kila kitu, bila watu huwezi kuwa ni binadamu wa kawaida. Ishi na watu vizuri, penda watu. Na nafikiri mmeshuhudia wenyewe kwamba mimi naishi na watu vizuri. Kwa hiyo jamani, nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa kwa kweli, lakini Mungu awabariki kwa sababu nimefanikiwa hata kuokoa familia yangu. Nawashukuru sana.
Naitwa Salma Rajabu Mohamed.
Sawa, kilichotokea leo nilikuwa nini?
Ni moto.
Ehe, kumekuwaje?
Mimi nilisikia tu gesi inalipuka, ndo tukakimbia kuja kuangalia, ndo tukakuta hivyo. Wananchi ndo walikuwa
Sawa.
wanazima moto. Lakini mi kitu ambacho nilikuwa naomba, barabara, yani watanue barabara.
Sawa.
Yani tuache sehemu hata gari likipita, hata kama kutokea tatizo gari lipite. Kama sasa hivi kama zimamoto wameishia kule, ingetakiwa iwe imeshafika hapa. Hiyo tu ndo maoni yangu.
Na watoto huwa mna nani, kwa sababu naambia chanzo pia mtoto alikuwa na nani gesi. Huwa nyie kama mama mnafanya jitihada gani angalau msiache gesi tu watoto hawajui matumizi yake?
Yani kama hizo gesi tulikuwa tunaomba kama wamama tuwachunge watoto wetu. Na cha pili, yani kama umemwacha ni ausigeli nyumbani, unatakiwa asitumie gesi, atumie tu hata mkaa. Ndio hicho.
Kwa majina yangu naitwa Veronica Joseph. Ni jirani wa mama aliyopata matatizo. Mimi chanzo cha moto kweli ilikuwa barabarani, nikaona moshi mkubwa, ikawa namwambia nilikuwa naye pembeni, mbona kama naona moshi mkubwa? Akaniambia ah, nikamwambia siku kuna uchafu kweli unaweza ukawa umechomeka moshi mzito namna hii. Dakika sio dakika tukaambiwa kuna nyumba inaungua wapi? Kwa Obama dukani. Ndio tukakimbia tukaja. Tulivyofika tukakuta kweli juhudi za wababa, kweli wababa Mungu awasaidie sana, kwa sababu wababa wamefanya kazi kubwa mno. Ina maana kama sio wababa hata hii nyumba isingekuwepo hapa ilipo na hiyo ya jirani hapo. Lakini Mungu awabariki sana wababa. Kikubwa tunachoomba serikali yetu, barabara baba, barabara ndio imekuwa changamoto. Baba yangu sina mengi.
Hiyo barabara nani ambaye ameiziba? Kwa sababu huku inaonekana pana, lakini kule inaonekana kama pamejengwa hivi.
Kwa kweli kwa hapo sijui.
Unawashauri nini sasa wananchi kuachia barabara? Kwa sababu tatizo sio serikali, tatizo ni wananchi wenyewe.
Ninachowashauri kutokana na hichi kilichotokea leo, wamekiona wenyewe, sio wanashurutishwa kwamba ni lazima mfungue. Hebu wajitahidi wawe na moyo wa kuweza kufungua mabarabara, kwa sababu leo hii barabara ingekuwa wazi isingetokea lililotokea.
Wanawake kwa wanaume, Jumamosi saa 2 hapa tupanue hii barabara kwa machungu, iwe inauma iwe tamu, lakini tufungue. Jumamosi hatumuombi mtu yeyote, tunategemea nguvu yenu wanawake, wanaume, kasoro watoto na wazazi. Jumamosi saa 2 mimi niko hapa. Hatumuombi mtu ruksa. Tunaona hapa inafaa kupanua, tunapanua wenyewe. Na bila nguvu yenu mwenyewe siwezi. Tena saa nyingine nasema nisiwepo kwa sababu nikiwepo wanapata pa kuanzia, lakini kwenu hawezi kuanza. Lakini nikiwa pale wanasema tuanze na mwenyekiti, kavunja ukuta wetu, kafanya hiki. Na wategemea wananchi. Jumamosi saa ngapi? Asanteni.